Snitch unaachana naye tu.
Acha.
Kama ukijua, unaachana naye. Kuna mwingine anatumia tusi ndio inakuwa kama ndo sifa. Unaweza unasema tu mimi sihitaji kumuona huyu mtu basi. Au sitaki unifuatilie basi hivyo. Sababu ndio kitu ambacho kinanitambulisha na ndicho ambacho nilicho kiintroduce au kuentertain katika kazi yangu. Kwa hiyo kama una kiu utakunywa maji, lakini tutakuja tukurudi.
Tutegemee katika mbio za marathon kumshinda Steve Nyerere.
Steve mdogo sana kwenye swala la mbio na mimi. Mimi nakimbia mwanangu. Mimi nakimbia mifumo ile ya mwizi. Steve mdogo sana kwani Steve ana pumzi. Steve ana pumzi na mimi na pumzi, mimi nafanya mazoezi sana na nakimbia. Yes.
Ukijua rafiki yako ni snitch, wewe unachukua maamuzi gani?
Mjomba, hebu niulize swali ambalo liko kwenye point yetu. Snitch unaachana naye tu.
Acha.
Kama ukijua, unaachana naye.
Vitu gani labda uvipendi mtu akutumie katika text?
Ina depend lakini kwa sababu mwingine anaweza kukutumia kitu ambacho yeye hakipendi, lakini kwako ikawa ni elimu. Kwa sababu hamna binadamu ambaye yuko mkamilifu. Unaweza ukatuma swali au ukatuma maoni au ukanitukana, lakini tukana yako kwangu ikawa ni elimu. Kwa hiyo nikajua sema ambayo nimekosea. Yes, lakini snitch ukimjua unajitenga naye tu. Yeah.
Na ukimkuta mshikaji wako anakusema, wewe unachukua maamuzi gani? Ukimkuta mshikaji wako anakusema, kana mshikaji mwingine anakusema labda.
Nimemuona ananisema.
Yeah.
Si ndo anasema hivyo. Na mimi namuona tu kama ananisema. Hivyo.
Na isha kutokea labda unamsema mtu na kufuma unamsema kwa mtu.
Kwenye kazi zangu aina uigizaji huwa nafanyaga hivyo.
Lakini nje ya kazi.
Nishatokea kusema mtu, mimi binadamu lazima useme. Kumsema mtu kwa mazuri pia unamsema kwa mabaya, kwa maana kujifunza. Kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza akasielewe. Unaweza ukamsema mtu mwingine ambaye hayupo hapo karibu, si ndio? Unamzungumzia mtu, lakini huyo aliyokuwa naye ambaye unamhadisia pia unampa elimu ya kile alichokifanya yule kama kiko wrong. Watu wanaangalia upande mmoja tu kwamba unamsema mtu kwa mabaya, no, lakini unaweza ukasema mtu kwa hayo mabaya kikawa elimu kwa yule ambaye uko naye karibu, akajifunza kwamba fulani kafanya kitu kibaya. Na tunajua kuna watu sio hawa tuliokuwa nao duniani huko, watu waliopita, kuna watu wana mifano mibaya. Ukimwangalia unajua fulani alifanya vibaya. Kuna kina nani hawa tunazungumzia kina kwenye vitabu vya dini, hawa nani?
Firauni.
Kina Firauni. Unaona kabisa hawa watu wako kwenye mifano mibaya na walichokifanya kinajulikana. Kwa hiyo unamsema mtu akiwa hai, unamsema mtu akiwa ameshatangulia mbele ya haki, lakini kumsema mtu pia ni sehemu ya elimu kwa yule unayeongea naye juu ya huyo mtu unayemzungumzia. Mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo ukibezi upande mmoja unaweza kuona kweli watu snitch au hivi na hivi, lakini kuna elimu pia. Na ndio maana kuna vitabu, kuna watu ambao hawajui lakini unawasikia na wameandika kwenye vitabu kwa mabaya yao. Yes, hivyo.
Nguo gani labda tuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Nini?
Nguo gani hatuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Kuivaa. Sijajua unamaanisha nini, lakini mimi nguo ambazo nazipenda hizo unazoniona nazo. Kwenye kazi kuna aina ya karakta ninazovaa na lazima kuna mavazi nitayotumia.
Tukiachana kwenye kazi, labda nje ya kazi, nguo gani hatuwezi kukuta umezivaa? Labda jinsi ya kubana, vipensi hivyo.
Kuna vile vipensi vya kubana, yani vile kuna vile vya kubana sana. Yaani unajibana mpaka putuli inaonekana. Kwa hiyo sipendi kuvaa vile.
Vile kama vile vipensi anavaga Mwijaku.
Ambao umesema wewe.
Nimekuuliza tu.
Sijai kumuona kivaa ila
Una post nyingi kazipost katika ukurasa wake wa Instagram, nini zipo hizo pensi kavaa?
kama yeye sasa. Wewe umeniuliza mimi napendelea kuvaa ambacho kitu ambacho sipendi kuvaa.
Tumetolea mfano.
Mimi sizungumze mfano wakati mtu mlengo ambaye unamkusudia unamjua yupo, kamuulize hilo swali.
Comment gani labda uipendi mtu comment katika ukurasa wako wa Instagram na pamoja na YouTube?
Mimi narudia kuambia kwamba comment yoyote comment kwenye page yangu, lakini najua kila comment inakuwa na makusudi. Anaweza mtu mwingine akawa, kwa sababu sisi ndio wasanii ambao tunasifika kusifiwa kwa kutumia lugha ya matusi. Yaani mtu akusifii kwa kuambia tu mwanangu wewe bwana unafanya vizuri. Kuna mwingine anatumia tusi ndio inakuwa kama ndio sifa. Kwa hiyo sisi ndio wasanii wale tunaongoza kwa kuna unatukana ndio sifa, unajua ndio hivyo, ndio tunaishi hivyo. Kwa hiyo
Isha kutokea umemblock mtu?
yes, ishatokea.
Alikufanyia nini labda?
Binadamu sisi tuna mapungufu, kuna kitu kikizidi sana unaweza ukafanya maamuzi yote kwamba yeye unaweza unasema tu mimi sihitaji kumuona huyu mtu basi, au sitaki unifuatilie basi hivyo.
Mtoto wa kike labda akileta story gani ni rahisi sana kuwa mshikaji wako?
Mimi mtoto wa kike ni mke wangu, naomba niache.
Vitu gani labda uvipendi mtu akutumie katika text?
Ina depend lakini kwa sababu mwingine anaweza kukutumia kitu ambacho yeye hakipendi, lakini kwako ikawa ni elimu.
Kwa sababu hamna binadamu ambaye yuko mkamilifu. Unaweza ukatuma swali au ukatuma maoni au ukanitukana, lakini tukana yako kwangu ikawa ni elimu. Kwa hiyo nikajua sehemu ambayo nimekosea. Yes, lakini snitch ukimjua unajitenga naye tu. Yeah.
Na ukimkuta mshikaji wako anakusema, wewe unachukua maamuzi gani?
Eh?
Ukimkuta mshikaji wako anakusema, kana mshikaji mwingine anakusema labda.
Nimemuona ananisema.
Yeah.
Eh, si ndo anasema hivyo. Na mimi namuona tu kama ananisema. Eh, hivyo.
Na isha kutokea labda unamsema mtu na kufuma unamsema kwa mtu.
Kwenye kazi zangu aina uigizaji huwa nafanyaga hivyo.
Lakini nje ya kazi.
Nishatokea kusema mtu, mimi binadamu lazima useme. Kumsema mtu kwa mazuri pia unamsema kwa mabaya, kwa maana kujifunza. Kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza akasielewe. Unaweza ukamsema mtu mwingine ambaye hayupo hapo karibu, si ndio? Unamzungumzia mtu, lakini huyo aliyokuwa naye ambaye unamhadisia pia unampa elimu ya kile alichokifanya yule kama kiko wrong. Watu wanaangalia upande mmoja tu kwamba unamsema mtu kwa mabaya, no, lakini unaweza ukasema mtu kwa hayo mabaya ikawa elimu kwa yule ambaye uko naye karibu, akajifunza kwamba fulani kafanya kitu kibaya. Na tunajua kuna watu so hawa tuliokuwa nao duniani huko, watu waliopita, kuna watu wana mifano mibaya. Ukimwangalia unajua fulani alifanya vibaya. Kuna kina nani hao tunazungumzia kina kwenye vitabu vya dini hawa nani?
Firauni.
Kina Firauni. Unaona kabisa hawa watu wako kwenye mifano mibaya na walichokifanya kinajulikana. Kwa hiyo unamsema mtu akiwa hai, unamsema mtu akiwa ameshatangulia mbele ya haki, lakini kumsema mtu pia ni sehemu ya elimu kwa yule unayeongea naye juu ya huyo mtu unayemzungumzia. Mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo ukibezi upande mmoja unaweza kuona kweli watu snitch au hivi na hivi, lakini kuna elimu pia. Na ndio maana kuna vitabu, kuna watu ambao hawajui lakini unawasikia na wameandika kwenye vitabu kwa mabaya yao. Yes, hivyo.
Nguo gani labda tuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Nini?
Nguo gani hatuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Kuivaa. Sijajua unamaanisha nini, lakini mimi nguo ambazo nazipenda hizo unazoniona nazo. Kwenye kazi kuna aina ya karakta ninazovaa na lazima kuna mavazi nitayatumia.
Tukiachana kwenye kazi labda nje ya kazi, nguo gani hatuwezi kukuta umezivaa? Labda jinsi ya kubana, vipensi hivyo.
Kuna vile vipensi vya kubana, yani vile kuna vile vya kubana sana. Yaani unajibana mpaka putuli inaonekana. Kwa hiyo sipendi kuvaa vile.
Vile kama vile vipensi anavaga Mwijaku.
Ambao umesema wewe.
Nimekuuliza tu.
Sijai kumuona kivaa ila
Una post nyingi kazipost katika ukurasa wake wa Instagram nini, zipo hizo pensi amevaa.
kama yeye sasa. Wewe umeniuliza mimi napendelea kuvaa ambacho kitu ambacho sipendi kuvaa.
Tumetolea mfano.
Mimi sizungumze mfano wakati mtu mlengo ambaye unamkusudia unamjua yupo, kamuulize hilo swali.
Comment gani labda uipendi mtu comment katika ukurasa wako wa Instagram na pamoja na YouTube?
Mimi narudia kuambia kwamba comment yoyote comment kwenye page yangu, lakini najua kila comment inakuwa na makusudi. Anaweza mtu mwingine akawa, kwa sababu sisi ndio wasanii ambao tunasifika kusifiwa kwa kutumia lugha ya matusi. Yaani mtu akusifii kwa kuambia tu mwanangu wewe bwana unafanya vizuri. Kuna mwingine anatumia tusi ndio inakuwa kama ndio sifa. Kwa hiyo sisi ndio wasanii wale tunaongoza kwa kuna unatukana ndio sifa, unajua eh? Ndio hivyo ndio tunaishi hivyo. Kwa hiyo
Isha kutokea umemblock mtu?
yes, ishatokea.
Alikufanyia nini labda?
Binadamu sisi tuna mapungufu, kuna kitu kikizidi sana unaweza ukafanya maamuzi yote kwamba unaweza unasema tu mimi sihitaji kumuona huyu mtu basi, au sitaki unifuatilie basi hivyo.
Mtoto wa kike labda akileta story gani ni rahisi sana kuwa mshikaji wako?
Mimi mtoto wa kike ni mke wangu, naomba niache.
Asante sana.